اغفر لنا بهذه الوسائل المماجدة. Riwaya ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qal, na mnatembea alilmu popote si niko natembea nafanya mashi kidogo hapa katika masala ala tariq. Inna Allaha ta'ala kad ikhtara min al-ayami arba'a. Mmoja akafungue mlango pale. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachagua katika masiku manne matukufu sana. Hebu tuzingatie katika ayyamul ashri tuliko hapa katika masala ya tanbihul ghafilin. Wa mina shuhuri arba'a, na katika miezi minne Mwenyezi Mungu amekhiarisha kuwa ni mitukufu sana. Ni itaqi na utashi wake tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naona wa minan nisa'i arba, na katika wanawake wote duniani pana wanawake wanne bomba, wanawake wanne wanaopigiwa mifano, wanawake wanne wacha Mungu. Wa arba'ata yasbiquna ila aljanna, na kuna watu wanne Mwenyezi Mungu kawachagua wataingia wa mwanzo katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wa arba'atu, na watu wanne. Chukua hiyo kalamu yako. Naam, watu wanne ndugu zangu, ishtaqat ilayhimul janna, pepo imewatamani wao. Hawa wanne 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 wanne, ma adraka mal arba, katika nisa mar arba, katika al-ayami mal arba, katika ashuhuri mal arba, katika man yastabiquna ila aljanna mal arba, katika man ishtaqat ilayhimul janna arba arba arba, wanne wanne. Nini maana yake? Ama al-ayamu, masiku manne, fa awwaluha yaumul jumaa, siku ya mwanzo ambayo ni siku ya Aljumaa, Mwenyezi Mungu ameifadhilisha sana. Fiha saa, ndani yake kuna saa ambalo la yuwafiquha abdun muslimun, hatokuwa sawasawa kwenye kuomba muumini Muislamu yeyote lisaa hilo atakalokuwa amelibahatisha. Yasalu llaha ta'ala shay'an, awe ni mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu chochote, min amri dunia, katika mambo yake ya dunia, wal akhira, na ya akhira, illa atahu Allahu iya, Mwenyezi Mungu atampa hapo hapo. Ishu ni kwamba imefichwa ile siku. Ni siku gani? Siku ya Aljumaa inajulikana. Sore, sio siku na kusudia saa. Ulimi tu ni zalal. Mwenyezi Mungu inshallah tutengeneze ulimi, tutengeneze sote inshallah, tuwe ni watu wa fasaha. Silaha moja ya mzungumzaji ambayo mara nyingi na katakata watu viwiliwili, iwe matamshi yake yawe yamenyoroka, ufasaha, ladhatul mantiqi indama au kullama yatakallam. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa watu wa aina hiyo. Wathani, na jambo la pili, yaumu Arafa, yani siku ya pili ni siku ya Arafa. Mwenyezi Mungu kaifadhilisha sana. Fa idha kana yaumu Arafata, ikifika siku ya Arafa, yubahi Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu atajisifu malaikatahu, kuambia malaika, fayaqulu ya malaika, awaambie nyinyi malaika, undhuru ila ibadi, tizameni waja wangu, jau shu'than, wamekuja wamechoka, ghubaran, wana mavumbi, faqad anfaqu al-amwala, washatoa mali mpaka kuja hapa, waatba'u al-abdana, lakini mili imechoka, wametabisha mili kwa sababu ya kuja kufanya taa. Ishhadu anni kad ghafartu lahum, shuhudieni, kuweni mashahidi kwamba mimi leo nimewasamehe wote. Angalia siku hiyo, angalia siku hiyo, kwa maana tuna malasikil a'mali biayami wa bil ashhuri wa bil a'wami, yani mafungamano ya matendo kwenye siku, Kwenye mwezi, kwenye mwaka, ndiko ambako ukituliza akili mtu hawezi kukwambia 40 hasa haipo. Huyu mtu vipi? Kuna tendo gani ambalo litafanya nje ya siku? Tendo gani? Akikwambia 40 haipo, kwa maana siku haipo. Hakuna jambo ila utalifanya kwenye siku. Sasa kuainishwa jambo lile lifanyike siku ya 40 ni kosa? Si 40 basi kuna 60 nitalipeleka pale jambo lile la dua, au nitalipeleka kwenye 105. Kuna shida gani? Makayisi ya watu wenye ilmu wakaona siku ya 40 sawa sawa, katika kiasi ni siku ambayo ina mengi, kama ambavyo tumeizungumza nne nne hii, kuna tatu tatu, kuna siku saba saba, kuna idadi ya 7, kuna idadi ya 11. Hizi namba hizi na masiku kama hayo, baada ya tukio yako mambo mengi yamesuhubiana mle ndani. Kwa hiyo nini raja, matarajio ya kuokoka mtu baada ya labda kama alikuwa kwenye adhabu ndani ya masiku 40, Mungu anaweza akamwepusha, kama ambavyo tumeona najaa ya Nabii Musa ilikuwa ndani ya siku 40. Tizama Nabii Yunus katika hut, bathnil hut, alitemwa na chewa baada ya kutupwa na wale watu baharini ndani ya siku 40 baada ya kutamka dua. Lakini kuna mengi alifanyika ndani ya siku 40 kama maokokeo. Basi wanaochoni wakasema la, hii siku ya 40 itufae pia kuwaombea marehemu wetu kama kuna pahala waliko si pazuri, Allah waondoshe na tuwafanyie dua kwa kuifanya ile dua ndani ya siku ya 40 baada ya kufa kwao. Ilmu zinatumika hizo, si kwa watu wameamka tu wakaokota vitu. Ni maarifa, ni ilmu wal maarifa. Twende mbele. Wathalithu, na ya tatu ni yaumu nahari, siku ya kuchinja. Fa idha kana naharu, ikifika siku ya kuchinja baada ya watu kumaliza ibada, wa qarraba alabdu qurbana, na mja akasogeza cha kuchinja chake. Fa awwalu qatara, tone la mwanzo ambalo linadondoka, min alqurbani, katika mnyama yule anayemchinja, takunu kafaratan. Qurbani ni mnyama anayechinjwa siku ya 10 kwenye mwezi Dhulhijja, yule mnyama anaitwa qurbanan. Fakadhalika unavyoona mnyama anayechinjwa siku ya 7 baada ya mtoto kuzaliwa anaitwa aqiqa. Lakini kuna udhuhia, ndio qurbana. Twende mbele. Likulli dhanbin, kila kosa ambalo amilahu kalifanya alabdu mja. Warabiuna, siku ya 4, yaumul fitri, ni siku ya kufungua ya Idi. Fa idha samu shahara, watu wanapofunga mwezi wa Ramadhani, wa kharaju ila idihim, wakatoka wakaswali kwenye sherehe ya Idi yao. Yaqulu Allah, Mwenyezi Mungu atasema tabaraka wa taala, limalaikati, awaambie malaika, inna kulla amilin, kila mwenye kufanya matendo, yatlubu ajrahu, anatafuta ujira wake. Wa ibadi samu, waja wangu mimi wamefunga, shahrahu, mwezi wao. Wa kharaju min indi, wakatoka katika idi yao. Yatlubuna ajra, wanatafuta ujira. Ushidukum, nyinyi sasa kweni mashahidi. Haya nayo yataka juu yao, nyinyi nakuambieni kuwa ni mashahidi. Sasa nakushuhudilieni na muwe mashahidi, anni kad ghafartu lahum, nishawasamee watu wale. Wayunadi almunadi ya ummata Muhammadin, atatangaza mwenye kutangaza, enyi umma wa Muhammadi, irji'u, rudini katika majumba yenu. Ila msikii sasa, lakini inatangazwagwa. Faqad badaltum sayiatikum hasanati, hakika nimeshakubadilishieni nyinyi machafu yenu, makosa yenu, madhambi yenu kuwa ni mema. Faida kama hii inapatikana, inalasikishwa, inaunganishwa, inaambatanishwa, inaoanishwa, inawekeka kwenye siku. Ndio maana tukaita walfajiri walayali alashir. Imetajwa alfajiri, haipatikani bila siku alfajiri. Walayali alashir, na masiku 10 ya Dhulhijja yazingatiwe sana. Kwa hiyo tumegusa mengi humu ndani kama ambavyo Tarakabi inatueleza, lakini alhasil lengo nini? Toba ni watu wafahamu nini ubora wa masiku 10 yanayopatikana katika mwezi wa Dhulhijja, na faida tumeiona siku ya 9 na siku ya 10 yenyewe. Inshallah, wacha tuweke kituo hapa ndugu zangu.
Alkamilu lillah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika la. Sisi wengine tuna mapungufu yetu na mtatusamehe kwa mapungufu haya. Mwenyezi Mungu inshallah tutengeze, tuwe ni watu walau basi tuwe ni watu ambao basi tuna unafuu kidogo na ufuu kidogo kwenye ilmu. Elimu kama hizi bado ni ndogo. Allah tupanulie ufahamu mzuri na tujue yaliyo mengi ambayo yamo katika khazainihi Almola subhanahu wa ta'ala. Mimi ninaendelea na mambo yangu kama ambavyo nilikuwa nikitembea nikasimama, kisha naendelea.